Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipomwona Yesu mahali hapa, Yesu alinitendea muujiza. Mimi nilikuwa naumwa kansa ya titi. Hii kansa ya titi ilifika stage ambayo madaktari KCMC waliniambia ni kwenda kukata hili ziwa. Na waliponiambia ni wakati wa kwenda kukata hili ziwa au kulichoma kwa minyonzi. Nilipofika mahali hapo kweli nilihuzunika sana na nikawa ninalia na nikawa sipati hata usingizi, ninalia, ninamwambia Mungu uko wapi mpaka ziwa langu likakatwe. Bwana Yesu, nilipofika mahali hapa nilichukua yale mafuta. Watumishi wa Mungu wakaniongoza jinsi ya kuomba. Na nikaenda nikasimama na neno lile la nani? Ile neno la Yeremia. Yeremia mlango wa kwanza, mlango ule mstari ule wa 10. Nimekuweka juu ya mataifa, juu ya kubomoa na kuharibu na kuvunja. Kweli nikaenda nikasimama na hilo neno na kupaka yale mafuta kwenye hili ziwa. Baada ya kupaka mafuta kwenye hili ziwa, hili ziwa lilimenyuka ngozi, likamenyuka ngozi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, likatoka ngozi kama mtu aliyokuwa amekumwagia maji ya moto. Sasa ile ngozi ya juu inamenyuka. Ikawa inamenyuka, hizi ninavyoendelea kupaka yale mafuta ni jinsi ninavyomenyuka, na kile kichomi kiliokuwa kwenye ziwa kinachoma kama sindano, nikawa sikisikii tena. Mpaka leo mimi ni mzima kabisa. Mtoto wangu huyu alikuwa na mwezi mmoja na wiki moja ndio ziwa lilikuwa linaenda kukatwa. Mpaka sasa hivi mimi ni mzima, mtoto wangu ana miaka 2 na miezi 4.
Amen.
Ninamshukuru Bwana Yesu na kumtukuza Bwana Yesu na kumuinua kumtukuza. Mtoto wangu huyu alikuwa anakula udongo, chakula alikuwa hataki kabisa chakula. Nikaja hapa mwezi ule wa 12 mwaka jana, nikamleta huyu mtoto hapa na akaombewa. Na alipoombewa mtoto alienda kufunguka, akawa anakula chakula, udongo akawa hali tena. Ni kitu cha kumtukuza Mungu. Na
Nini mbaya?
macho hayaoni, mbavu siri kabisa.
Muda gani sasa?
Wiki nzima sasa.
Unaitwa nani?
Naitwa Delfina.
Macho yaoni kabisa. Hata hapa unioni.
Hayaoni kabisa. Sikuoni.
Nyosha mkono. Huyo ameshazikwa. Nyosha. Baba, asante. Adelfina, ninakufufua. Ninakutoa kwenye mashimo, kwenye mzinga wa nyuki, ninakurudisha na kutoa kwenye ile gogo na pasua. Pasua, narejesha macho yako na pepo kipofu naliondoa kwa damu ya Yesu, na mauti kwa jina la Yesu, na kufungua sanda waliokufunga kwa damu ya Yesu, na tarehe walizokupangia 15 ile tarehe mwezi ule naifuta ya kifo, na kufufua Adelfina kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Macho yako yawe mazima kuanzia sasa. Ninaondoa nailoni walizoweka kwenye ulimwengu wa roho na miwani za kipofu na zipiga. Baba, ninakurudishia sifa na utukufu. Namkomboa, naachia afya na kila ugonjwa na mapele yote ninayakausha, nyota yake, kila kitu. Nyosha mkono Delfina. Nyosha tu mkono. Bado kuna vitu vinatolewa kwenye chupa. Walikuwa wanataka kufanya msukule, wakakuandaa kama msukule. Nyosha mkono, msaidie, msaidie. Msaidie. Hata kuna mahali Musa wakati anaomba alichoka, mikono ikanyanyuliwa. Asante. Asante Baba. Naondoa nailoni hiyo. Naondoa kwa damu ya Yesu na kutenga na mauti. Wewe sio marehemu tena kwenye ulimwengu wa roho. Moyo wako ufanye kazi, akili yako ifanye kazi kwa damu ya Yesu. Mfungua macho. Mwache. Huyu alikuwa ajielewi jamani, tulieni kidogo. Unajua mtu ambaye ametoka ICU ana wenge. Adelfina, hebu angalia, unaniona?
Nakuona.
Eh? Haya, hebu angalia hii. Msaidie, bado ana balance. Msaidie, mshike mkono. Hii ni ngapi?
2.
Hii ni ngapi?
Hizi ni 4.
Hapa.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Hapa ni kanisani.
Yesu amemaliza. Haleluya. Hakuna jambo lisilowezekana. Sasa wewe kaa huko huko ambapo ya mambo yawezekani na mbinguni uendi. Lazima uone kibinadamu kwanza. Naambia asante Yesu. Nalia nini bibi?
Miguu
Nini imetokea wakati tunaimba?
kuna vitu vinatoka, maana miguu yangu imekuwa mizito muda mrefu sana, inaniuma.
Inakuwa
Nakufa ganzi huku, lakini sasa nimeona vitu vinatoka vinanichoma choma, vinapita kwa
imeenda wapi?
nenda kwa kuzimu vilikotoka.
Milima ambayo imekaa ndani yako, wewe tulia. Ameniambia ifanyaje? Lazima itoke. Asante kwa jina la Yesu. Mwachie, nyosha mkono. Naangalia vitu vyote ulivyolishwa vitoke ndani kwa jina la Yesu. Na kuvunja kwa damu ya Yesu. Sasa mnaona hii? Hizi kifo, naona watoto wa Mungu wanavyoteseka. Huyu anakuwa sasa hivi fresh anabeba mtoto wake bwana. Haya, muangalieni kwa mara ya mwisho muone Yesu anafanya kazi. Haya, muangalieni Yesu alipopaa mbinguni na yuko na mimi anatenda sasa hivi. Kwanza nikianza kuzungumza tu mtasikia nanyanyuka hapo, maana ni moto. Haya, angalieni ambao sema Yesu ana nguvu. Yesu huyo. Siku zote tunaimba sisi, wakubali wakatae, tunamsifu. Haleluya! Yesu yuko ndani. Nikizungumza tu inatii, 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 inatii. Haleluya! Mwanangu, mwanangu unaitwa nani? Eh? Elizabeth, usiogope. Huyu mtoto wako eh? Sitaki shida ikupate tena. Na leo umekanyaga hapa. Anaitwa nani mtoto wako? Elisha, ninakuweka wakfu na kutenga na kifo ambacho kilikuwa kinamfuatilia mama yako. Mungu ameona machozi yako. Sawa sawa. Ameona machozi kwa ajili ya familia yako. Sawa sawa. Na itaisha hapa. Naomba sana.
Mwili imesagika yote,
Mpe maiki. Mifupa yote imesaidia.
siwezi hata kulala.
Unakaa wapi mama?
Kuna
Muda gani sasa?
muda mrefu. Mwaka jana nienda India nikaambiwa mifupa yote, siwezi kukaa, siwezi kugeuka.
Huwezi kujiosha. Hebu msaidie baba, nenda na maiki hapo msaidie. Nataka muone miujiza ya Yesu, mifupa hapa itakaa pa pa pa. Kuwa wazi tu baba, nieleze kila kitu.
Ana kitu kinaitwa osteoporosis, mifupa inakufa.
Na wanaokwenda India sijui moyo wameletwa wengi, au uongo? Baba, asante kwa ajili ya Victoria. Ninamkomboa, ninamrejesha nafsi yake, namtenga kwenye kifo, narejesha utajiri wake, na wale ambao wamwandalia kafara na kumtoa msukule, namrejesha na Mungu. Njoo Victoria. Naondoa pamba kwenye pua zake kwenye ulimwengu wa roho, namfungua na masikio yake kwa damu ya Yesu, namfungua vitambaa vyeusi vyote walivyomvisha. Asante Bwana Yesu. Hii miguu, mifupa yako niliitamkia uhai. Yeremia alitamkia mifupa ikawa ina nyama. Aliyetumwa na Mungu ni nabii Yeremia, na mimi Mungu amenituma naitamkia mifupa hii uhai. Asante Baba, ninafuta kwenye ulimwengu wa roho faili lote, na kwa mume wake ninafuta msiba. Bye bye. Ninauchoma msiba wa kipepo. Kama mtu ni kufa, Mungu akitaka, lakini huu wa kipepo ninaulipua. Nafuta maumivu kwenye mifupa, kwenye joint, na hiki hapa ninakiondoa kwa damu ya Yesu.
Rejesha usingizi wako sasa. Ulale kama mtoto mdogo. Mzee, nakwambia hizo hela akavae, mfanye maendeleo, msonge mbele. Sawa sawa. Na ile usiku halali kwa sababu ulikuwa msukule anafanyishwa kazi. Kwisha. Sasa tutajuaje imepona? Hebu wewe una nini kitu gani ambacho ulikuwa huwezi kufanya? Kwa sababu kulala leo utalala kama mtoto mdogo.
Kunyanyuka, kukaa, kuinuka.
Haya, hebu mpeni kiti akae na kunyanyuka. Hebu jaribu kaa chini. Ngoja aende taratibu kwa sababu unajua mtu anayetoka kwenye hali fulani.
Miguu imeshaachia.
Mguu imeshaachia. Huyu ndio Yesu wa Nazareti. Mwache wewe, mwache bwana, mwache ali. Piga basi teke, piga teke mama yangu, piga. Huyu Yesu anaponya hapo hapo. Si Yesu anapigia pigiwa midundo midundo, unataka hela yako huko. Semina semina, wizi mtupu. Vipi mama?
Chupa iko hapa ndio.
Ulikuwa unasikia nini? Ulikuwa unasikia nini?
Alikuwa na uvimbe, ana uvimbe hapa.
Ehe.
Mpaka hapa.
Uko wapi uvimbe tena? Bwanake kuangalie bwana, si mke wako? Mkague bana. Hapo ni live live, usi mbuzi kwenye gunia eh? Eh?
Haupo tena ule uvimbe.
Umeenda wapi bwana? Unaitwa bwana nani? Bwana Mushi. Bwana Mushi, ulisema ugonjwa unaitwa nini?
Ugonjwa
Ulikuwa nini?
wanaita osteoporosis.
Umemsumbua muda gani?
Karibu miaka 25.
Kwenye maombi umeenda?
Na sana sana.
Kwenye maombi ulishaenda? Ilijibu.
Hapana.
Umeelewa sasa? Je, Yesu ni mwongo?
Hapana, ni kweli.
Amenituma bwana, mimi si acting. Umesikia? India wewe tena bwana. Sasa ukale ukajenge na sura yake, baada ya wiki mbili utaamini.
Tunakwenda Lagos kesho kutwa, yeye amekataa.
Mlikuwa mnaenda nini?
Lagos.
Lagos.
Kesho kutwa yeye amekataa, yeye anaenda huko. Lakini mimi niko pia.
Ye, umejuaje huko Victoria? Ninakuombea hata pasenti watakapokataa. Hakuna kwenda Nigeria au Lagos. Yesu yuko Moshono. Wengi wamekwenda huko wamerudi hapa hapa. Au uongo? Wameenda wamerudi wakaponea hapa. Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Haleluya! Mungu akuinue. Kafurahie na mke wako. Mama, wewe kadunde. Chukua mke wako bwana sasa. Nyosha mkono. Maana alikuwa maiti huyu.
Hajarudisha.
Usiogope. Hakuna kwenda Nigeria.
Amen.
Njoo hapa hapa.
Asante.
Chuchumaa unachuchumaa vizuri kabisa. Mifupa imeacha.
Hamna peni, hamna peni kabisa, hamna peni.
Hamna tena na ule uvimbe hamna.
Hamna.
Nikwambie walikuwa nakufanya hivi. Sikuambiwe niachie mimi katapila.
Amen.
Sawa sawa. Bwana. Sasa ukisikia miaka 20 maombi, shida pale.
Pale.
Sasa hiyo kweli ni sauti ya Mungu ilikuwa inazungumza huko. Nakufundisha.
Hapa.
Hapa tulitumia dakika ngapi ukasimama ukaishia zako?
Kidogo sana.
Jioni yake ulikuwa unaichukua tiketi upeleke Lagos ukatibiwe.
Sasa nalala, kuanzia hapo nalala upande huu, nalala nageuka na hivi, ilikuwa siwezi tena.
Sasa bado nataka nikuombee utajiri wako.